الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله وحده لا شريك له. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا يوم القيامة محمد صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع هداهم ليوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. Tunaendelea na utaratibu wetu wa kufasiri Qur'ani tangu mwanzo wa Suratul Baqara miaka zaidi ya 500 iliyopita, na leo tuko katika surati Yusuf, na leo tunaondokea katika aya 77 tuliyoiacha mwaka jana. Surati Yusuf ni sura inajulikana kuwa ni Makia, imeshuka kabla Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajahama kutoka Maka kwenda Madina, na ni sura ambayo ina aya 111, lakini ndani yake pana kisa cha Nabii Allah Yusuf kizuri cha kuvutia, na takriban sura nzima hii inahadithia, inazungumzia kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam. Aya 96 au 97 zote zinazungumzia kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi wa ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na ukiangalia utakuta ndani yake pana mazingatio makubwa sana. Na miongoni mwa yaliyomo katika surati Yusuf kuna taslia, kuna kumlewaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuona kwamba ya Muhammad, jinsi ulivyofanyiwa ubaya na watu wako wa karibu, wengine ambi zako wakakataa mwito wako, kuna wenzio nao wamepata shida zaidi ya hivyo. Sikiliza kisa cha Nabii Allah Yusuf, utaona jinsi alivyopata tabu na shida kutokana na ndugu zake ambao ni baba mmoja mama mbalimbali. Kwa hiyo hapa pana maliwazo pia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaondokea hapa aliposema azza shanu, qalu, wakasema jamaa zake Yusuf, ndugu zake Yusuf, in yasriq, iwapo ameiba Yusuf, ameiba Binyamin, faqad saraka akhun lahu qabl, kishaiba ndugu yake moja katika ndugu yake kabla. Yani hapa ni mazungumzo baina ya ndugu zake Yusuf wa baba na mtawala wa Misri katika wakati huo, Azizu Misri, ambaye alikuwa akichukua nafasi kama waziri katika wakati huo. Haya mambo yana mazungumzo kabla, ni kwamba kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wasalam kina mtiririko ufuatao. Ni kijana mdogo muungwana, babake muungwana, babu yake muungwana, katika nabii ya mitume, katika nasaba ya mitume, Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim alayhi salatu wassalam. Al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kamsifu Yusuf kwamba kijana mtukufu, kijana mwema, mtoto wa baba mtukufu mwema, mjukuu wa mtukufu baba mwema, na mjukuu wa babu wa juu ambaye ni Ibrahim, yani Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdal salatu wasallam. Nataka nikupe faida moja, ingawa nairudia mara kwa mara, jana nimeitaja na leo naitaja. Nataka ufahamu kwamba mtiririko wa nasaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mmoja tu. Allah ndivyo alivyojalia, nasaba ni moja tu, mitume wote nasaba yao ni hii moja.
Yaani huyu Yusufu anakwenda mpaka kwa Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim nasaba yake itakwenda mpaka kwa Sam bin Nuh, watoto wa Nabii Allah Nuh alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam. Tunakumbuka kwamba Nabii Allah Nuh alikuwa na watoto wanne, mmoja aliangamia katika mafuriko yale wa kumuasi babake, lakini watatu waliobaki. Alipoingia kwenye jahazi Nabii Allah Nuh aliingia na wanaye watatu pamoja na wengine waliokuwa wamemwamini. Baadaye taifa likaanza upya. Wale ambao kwamba walikuwa si katika nasabu ya Nabii Allah Nuh, wale kizazi chao hakikuendelea. Kizazi kilichokuja ni cha watoto wa Nabii Allah Nuh hawa watatu, Sam na Ham na Yafith. Kwa taarifa yako kwamba wewe ulio hapa na ambaye hupo hapa ni mmoja katika wajukuu wa Nuh alayhi salam, ima utakuwa kwa mwanawe Sam au kwa mwanawe Ham au kwa mwanawe Yafith. Huyu ni baba wa watu mpya baada ya baba yetu Adam, na baada hapo nasaba ikatoka kwa Nabii Allah Nuh ikaendelea mpaka kwa Sith mtoto wa Nabii Allah Adam. Kwa hiyo mitume wote hawa ambao tunawajua ndani ya Qur'ani nasaba zao tunazijua, ni kwamba hawa mtiririko wa nasaba ni mmoja tu, wote ni wajukuu wa Sam kwa kupitia kwa Nabii Allah Ibrahim mpaka kwa Sam bin Nuh. Kwa hiyo Ham alikuwa na kizazi lakini hakuna mitume ndani yake. Yafith alikuwa na kizazi. Kwa maana hiyo sio na ajabu kuambiwa hakuna mtume Giriki, kwa sababu Giriki si katika nasaba ya Sam. Hivi ndivyo ilivyokwenda taratibu ya mitume mpaka leo. Akija mtu kujitokeza katika nasaba nyingine kujidai ni mtume, huyo ni muongo. Na hii ni mojawapo hoja waliojengea wazee wetu waliotangulia, wanazuoni waliotangulia kama kina Sheikh Ali bin Hamid, Al-Amin bin Ali na wanaokuja kabla yao, kwamba Ghulam Mirza hawezi kuwa ni mtume kwa sababu hayupo katika nasaba ya mitume. Nasaba yake anakwenda ima kwa Ham au kwa Yafith. Sasa kijana huyu Nabii Allah Yusuf alipata matatizo sana katika ujana wake. Kijana muungwana akatokea bahati mbaya akafanyiwa uadui na ndugu zake, akawa ni kuokotwa. Baada ya kutupwa kisimani akaokotwa. Msiba wa kwanza. Msiba wa pili, akawa kijana huyu muungwana akawa ananunuliwa kwa thamani ndogo. Haya tushasoma kule nyuma, haya marudio kwa sababu mwaka ni siku nyingi sana. Huo msiba. Baadaye, baada ya kuwekwa katika nyumba ya bwana mkubwa aliyomkaribisha, ikaja shutuma sasa ya kutuhumiwa. Akatuhumiwa kwamba anataka kumbaka mke wa mtu. Kijana muungwana hakulelewa na mambo hayo, lakini tuhuma imekuja bila kuangaliwa ni nani anayetuhumiwa. Ngazi nyingine, kijana huyu muungwana alitiwa gerezani akafungwa kwa dhulma tu, akafungwa kwa tuhuma hiyo. Kijana huyu gerezani, Allah subhanahu wa ta'ala akampa ilmu, ilmu ya kuifasiri ndoto, ilmu ambayo inahitajika katika Misri. Hakuna anayejua ilmu hiyo isipokuwa yeye peke yake, ya kufasiri ndoto, na hilo lilimsaidia. Na hii ndio faida ya ilmu. Kijana huyu akapata utume akiwa yuko gerezani. Kijana huyu baadaye kwa baraka ya ilmu aliyokuwa naye akatolewa gerezani. Kwa baraka ya ilmu na uadilifu wake alioonyesha, mbele zitakuja habari nyingi tutazungumza. Akachaguliwa kwamba yeye awe ni waziri chini ya mfalme aliyekuwepo Misri katika wakati huo. Sasa kisa kinafikia hapa. Baada ya kuwa yeye sasa ni waziri, ni kiongozi wa dola, njaa imeenea katika Mashariki ya Kati. Watu wanaoenda katika maeneo tofauti kutaka msaada wa chakula. Wakatoka vijana wa Nabii Allah Yaqub, wale waliomfanyia ubaya, kama mlikuwepo mwaka jana tulipozungumzia kisa hiki, waliomfanyia ubaya wa kumtumbukiza katika kisima mpaka akaokotwa akauzwa na hivi. Hawa wanatumwa na baba yao, na hana dhambi kufanyia ubaya huu Yusuf, isipokuwa ni kule kuwa anapendwa mno na babake yeye na ndugu yake. Hawa ni ndugu zake wamemfanyia ubaya.
Ndugu zake baba yao ni mmoja, ingawa mama yao mwingine, lakini mama zao pia ni ndugu. Mama yake Yusuf ni Rahil na mama yake Benyamin Rahil. Mama yao vijana sita wengine hao ambao wameshirikiana kumtupa Yusuf kwenye kisima, hawa mama yao na mama yake Yusuf ndugu, baba mmoja mama mmoja. Inaambiwa kwanza Yakubu alimuoa mama yao, alipokufa mama yao ndio akamuoa Rahil, mama alimzaa Yusuf na Binyamin. Na wengine wanasema aliwakusanya wote katika wakati mmoja, wakati huo bado haijashuka amri ya makatazo kwamba huruhusiwi kumuoa binti na dada yake. Hawa ni ndugu kwa pande mbili, lakini wamemfanyia ubaya. Baada ya kufika Misri, ilmu ndio ilimsaidia mfalme kutafuta nani atakayenifasiria ndoto hii, ndoto ya kuota kwamba ng'ombe wembamba wanawameza ng'ombe wanene na hivi na hivi. Hakuna anayeweza kufasiri ndoto hiyo, waliobaki wengine ni wababaishaji tu. Ikajulikana kwamba Yusuf ndio mwenye uwezo wa kufasiri ndoto, akafuatwa ilmu aliyopewa Nabii Allah Yusuf, akaifasiri ndoto. Mfalme akataka mjue huyu mtu wa vipi mpaka akafasiri ndoto aina hii, nataka nimuone. Hapa pana mazingatio. Angalia akili kubwa Nabii Allah Yusuf, alikataa kutoka, pamoja na kuwa ni amri, anaitwa kwa mfalme, akasema hapana, siwezi kutoka mpaka kwanza. Kama ni leo tukisema kwanza mfalme angalia mafaili ya nyuma, ni kesi gani iliyonifanya mimi nikawa ni mfungwa. Nabii Yusuf akakataa kutoka gerezani. Kwanza nipe habari wale wanawake wale walio kata mikono yao na hivi na mpaka mimi nikaingia gerezani hapa, ni sababu ni nini? Mfalme akafuatilia, akaona kwamba huyu mtoto kadhulumiwa tu na mke wa waziri. Kumbe mke wa waziri ndiye alimtamani yule kijana, na kijana kwa kuwa ni muungwana, kijana hakuzoea maasi haya wala hajakuwa ni mtumwa wakati huo, lakini ile maisha aliyokulia kwao ya ifa hakuweza kufanya kitendo kile. Mama akalazimisha kijana atuye gerezani ili kuficha siri yake mitaani, aonekane kweli uone mpaka akatiwa gerezani kwa kuwa ni mtuhumiwa. Kijana huyu ni kijana alitaka kumbaka mamake. Ikasafishwa kwanza ile kesi mpaka akahakikisha Yusuf kwamba hapa imejulikana, kumbe mimi sina kesi. Kwa hiyo akatoka Yusuf gerezani akiwa ni muungwana, hana kesi. Usije ukadhani kwamba Yusuf katoka gerezani kwa kusamehewa na kwa kosa lake. La, hakuna kitu hicho, hajasamehewa Yusuf. Kesi imefuatiliwa ikaonekana madhulum, Yusuf kadhulumiwa, katiwa gerezani, na mwanamke mwenyewe alikiri mambo mengi yamesemwa nyuma, akasema ala ana hasal haqu ana rawatu an nafsi fastasam. Mwanamke kakiri kwamba mimi ndio nilimtamani kijana watu. Sasa ikabainika kwamba kumbe yule Yusuf kuwepo gerezani kwa kudhulumiwa. Sasa tafsiri ya ndoto ni kwamba miaka ya ukame inafuatia, inabidi mfalme utarihi vyakula mpaka ukame uondoke. Mashariki ya Kati itakuwa ina shida. Hilo kalikubali mfalme. Sasa nani atahifadhi maghala ya chakula? Nabii Yusuf hakujificha kwa kuona kwamba yeye kapewa ilmu na ni mtu mwadilifu na mwaminifu. Akamwambia mfalme, ij'alni ala khazaini al-ardi, nifanye mimi ndio ambaye nitakayeshika funguo za haya maghala ya chakula. Hafidh, mimi ni mwaminifu, naweza kuhifadhi mali ya umma na alim na ilmu. Mambo mawili yanahitajika katika uongozi wa umma. Tunahitaji vitu viwili, tunahitaji kwamba ilmu, tunahitaji nini? Uadilifu. Sio hoja kuwa una mashahada yako makubwa makubwa, si hoja. Hoja kwamba na wewe pia utakuwa ni mtu mwadilifu, unaweza ukautetea umma katika kila jambo ambalo kwamba linaweza kudhuru umma. Kwa hiyo mfalme akaona huyu kijana anafaa kushika kazi, ana sifa mbili. Kwanza, anaweza kuhifadhi mali ya umma, alafu vile vile ana ilmu.
Sasa hapa keshapewa kazi tayari, akapewa kazi Nabii Yusuf sasa kutoa msaada katika nchi tofauti ya misaada ya vyakula. Wakatoka vijana hao waliotumwa na baba yao, watoto Nabii Allah Yaqub. Baba hajui kamwe mwanao yuko wapi, vijana hawajui Yusuf yuko wapi. Wakatumwa vijana, nendeni mkatafute chakula Misri. Wao wako Sham, na Misri na Sham vitu viko jirani. Wakatoka vijana mpaka wakaenda Misri. Na Misri toka zamani ilikuwa ni mji, ni nchi ya kizamani sana, na ilikuwa ni maarufu na ukulima mpaka leo unavyoona Misri imeendelea kiukulima. Imeendelea kiukulima. Misri peke yake zabibu peke yake ziko aina tatu. Kuna zabibu ya duara rangi ya manjano, kuna zabibu ya duara refu, kuna zabibu ya duara nyekundu. Nimefika mimi nimeona ukulima walionao wenzetu, na hasa baada ya kutengeza sehemu inaitwa Sadi, walitengeza sehemu kubwa ya kuzuia maji ili wakati wanapokuwa mvua hamna watumie maji yale yaliyozuiwa katika Asadul Ali wakati wa Jamal Abdul Nasir kihistoria. Taib, turudie katika tarikhi. Walipokwenda pale vijana hawakumjua Yusuf, lakini yeye haraka aliwajua. Akasema kwamba sisi ni watoto wa Nabii Allah Yaqub, tuna shida, tunataka chakula na hivi. Nabii Allah Yusuf akakubali kuwapa msaada wa chakula. Akawauliza mwisho, kwani nyinyi mko wangapi? Wakaanza kujielezea, wakasema wako wangapi? Wako 12. Mmoja hatujui sijui kenda wapi, kumbe ni yeye Yusuf. Narudia hiki kisa kimezungumziwa na mashekhe ambao ni mahodari zaidi kuliko mimi huko nyuma, na kile atakayekuja atagusagusa kurudia rudia nyuma. Hata Sheikh Al-Zubairi kesho Allah mjalie salama kufika. Mko wangapi? Tuko 12. Sasa mbona mko nyinyi peke yake? Mmoja sijui kafa, sijui kenda wapi. Kumbe ndio mwenyewe anaongea naye. Mwingine kwa mwingine tumemwacha mdogo Binyamin. Huyu Binyamin na Yusuf, Binyamin yule ambaye nyinyi mmezoea kumuita Benjamin. Binyamin huyu kijana mdogo, yeye na Yusuf baba mmoja mama mmoja. Hawa ni baba tu, mama yao mbali. Taib, akawasaidia, akawapa msaada, kisha akamwambia, mimi hivi sasa sitoi msaada wote isipokuwa nataka nihakikishe nyinyi kweli ni watoto wa Nabii Allah Yaqub au ni majasusi. Nyinyi ni majasusi mmekuja kupeleleza Misri au ni watoto wa Nabii Allah Yaqub? Nani anasema hivyo? Yusuf anawafanyia, ameshawazidi maarifa. Wakasema sisi kwetu kweli ni watoto wa Nabii Allah Yaqub. Haya, sasa nyinyi nendeni mwambieni baba kwanza akutumeni mara nyingine mje na huyo ndugu yenu aliyobaki, mje kamili listi hapa nione. Wakachukua mizigo mizigo wakapewa. Alipopewa mizigo, kumbe wamepewa na chakula pia. Angalia kazi alipokuwa muungwana Yusuf, hakubali kuwarejesha mikono mitupu na njaa. Wakati Filistini kuna njaa na kule kuna babake, akawatilia chakula, akawatilia na zile pesa zao thamani walizoleta ili wabadilishane wapewe chakula, akatia katika mzigo mmoja. Haya, nendeni mwambieni baba hakuna kitu hapa mpaka mje ndugu yenu, tuone kweli hakika nyinyi ni watoto wa Nabii Allah Yaqub na idadi yenu imekamilika, vinginevyo hampati kitu hapa. Wakaenda kule, ya abana muni aminna alkail, tumezuiwa. Hawajui kwamba ndani kuna chakula. Tumeambiwa twende na ndugu yetu wa mwisho. Nyinyi mmemchukua hapa Yusuf mkampoteza, sasa namtaka mumchukue na mdogo pia. Kwa hiyo mweke ahadi kama mtakuwa ni waadilifu na hivi na hivi. Haya, sasa baba ana shida na watu wana shida, kuja kuangalia wanakuta kumbe chakula katupa na zile thamani tulikuwa tutoi ili tupewe chakula pia katurudishia. Baba, huoni kwamba huyu kweli ni kiongozi wa dola mwadilifu, kakubali kutupa chakula bure na hela katurudishia. Sasa utupe ruhusa twende sisi na wewe mwanao, twende tupate ziada ya chakula huko. Wakenda, walipokwenda kule wakapewa tena chakula, pakapenyezewa kitu pale ambayo inaambiwa ni pishi, asili yake ilikuwa ni kikombe cha mfalme akikitumia, kimetengenezwa kwa dhahabu, lakini baadaye ikawa Kinatumiwa katika hicho kipindi cha kuwasaidia watu vyakula, wakapachika pale katika mfuko, katika mizigo yao. Wataka kuondoka, anatangaza, jamani msiondoke nyinyi waizi nyinyi. Sisi waizi kwa nini? Abe, kuna pishi hapa mfalme ipotea, hatujui kama iko wapi. Kwa hiyo sisi tuanze kusearch. Sisi hatujachukua bwana, tutasearch. Waanza kusearch, wakaanza kwa wao wenyewe kwanza, huku huku huku, hatimaye katika mzigo aliokuwa nao yule mdogo wao mdogo Binyamin yule ambaye ni kipenzi cha baba, pakakutwa ndani pana pishi. Wakatahayari, wewe bwana umetufedhehesha, kumbe wewe mwizi bwana. Sasa hatukusema kama, kwa hiyo tabaki abaki huyo. Ndio mfalme akawaambia, au yule mtawala akawaambia, kuna kijana katika nyinyi mwizi ambaye yule ndugu yenu. Qalu, twende katika haya sasa. Qalu, wakasema wale ndugu zake Yusuf kumwambia mfalme wakati huo ndio kiongozi wa dola, in yasriq, kama kaiba huyu, faqad saraka akhun lahu min qabl, kisha iba kakake kabla, wakati hawajui kama ni Yusuf. Jinsi walivyokuwa wanachukiana vijana hawa, wanachukia ndugu zao wawili hawa, mpaka anapotea Yusufu, mpaka bado hawajui alipo, bado chuki iko pale pale. Wanamsingizia kwamba kama yeye ni mwizi, ndugu yake aliwahi kuwa mwizi, kwa hiyo wana nasaba ya wizi. Faqad saraka akhun lahu min qabl. Yusuf akayaficha, fasarraha, akayafanya ni siri katika moyo wake Yusuf, fi nafsi, akaona hawa bwana hawajui kama mimi ndio Yusuf, wananishambulia wakati mwenyewe mimi nipo. Walam yubdiha lahum, hakuyadhihirisha, hakusema nyinyi mnasema Yusuf ndio mwizi, mimi sasa ndio kuwa ndio mtawala, nakupeni msaada wa chakula, mimi mwizi natoa msaada wa chakula. Lakini Yusuf ni mtu Allah subhanahu wa ta'ala kampa hikma kubwa. Qala, akasema Yusuf katika nafsi yake, anasema katika nafsi yake, antum sharru makana, nyinyi ndio watu waovu katika mahala, yani nyinyi mko katika mahala paovu zaidi, maana ni watu nyinyi ndio mmemuiba huyo ndugu yake ambaye ni mimi, mkampoteza. Leo mnadai kwamba huyu ndugu yangu ni mwizi. Kwa hiyo antum sharru makana, haya maneno anayosema Nabii Allah Yusuf katika nafsi yake wakati wao hawasikii. Wallahu a'lamu bima tasifun, Allah ndio mjuzi zaidi, anajua yale mnayoelezea kwamba ndani yake pana uongo mtupu. Tunaendelea kuzindua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata ugumu katika dawa kwa kutokea kwamba wale watu waliokuwa kumuunga mkono mwanzo, wengine ami zake wakampinga, lakini Yusuf naye akapata shida na Yaakubu kapata shida kutokana na upinzani mbaya huo wanawe tuliowataja. Sasa wanajaribu kujitetea, sasa watasema nini? Na wao wamechukua ahadi kwa baba kwamba tutamchukua mwanao huyu ili tupate kwenda kule tupate ziada chakula itusaidie sisi hapa. Qalu, wakasema ya ayuhal aziz, bwana mkubwa. Hapo azizi ni yule ambaye mwenye cheo, kama ni waziri ana cheo aina yote Misri. Inna lahu, hakika huyu kijana ana aban shaykhan, ana baba mtu mzima, tena kabira. Katika lugha ya Kiarabu mtu mzima huitwa shekhe, mtu mzima huitwa shekhe akiwa mwanamume, akiwa mwanamke anaitwa ajuzi. Lakini pamoja na kuwa huyu ni mtu mzima, tena mtu mzima pakuwa ni mzee kisha mtu mzima, mtu mkubwa. Inna lahu aban shaykhan, huyu kijana ana baba, wakati yeye babake, lakini hawajui kwamba anaongea na mtu ambaye hii hikaya anajua mwanzo mpaka mwisho. Ana baba mtu mzima, hatuwezi kumkinaisha, atapata tabu sana kuambiwa mwanawe hajamuona. Ushauri sisi, fakhudh ahadana makana, chukua mahala petu sisi, mahala mmojawapo katika sisi mahala pake. Ikiwa wewe unaona ukakosea, basi mchukue mmoja umtie ndani, kisha umchukue huyu utupunguzie kero kwa baba kule.
Inna naraka minal muhsinin. Haya maneno kujikaribisha kwa bwana mkubwa, sisi hakika tunakuona wewe katika watu wanaofanya mema, umetoa wema ukatupa chakula na hela ukaturudishia, tusaidie na hili, mchukue yote mtakaye hapo, mtie gerezani, huyu mdogo muache, ili angalau sisi tukajisafishe mbele ya baba. Yusuf mtawala mwenye akili, mtawala mwadilifu, aliyokuwa na kazi kutokana na uadilifu wake na elimu yake. Qala, akasema Yusuf, maadha Allah, tunajilinda na Allah, kama vile kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Tunajilinda nini? An nakhudha, kumkamata mtu, kumshika, ila isipokuwa kumshika yule man wajadna mataana inda, yule ambaye kwamba tumekuta kile kitu chetu cha thamani kwake. Lakini kumkamata huyu wakati hatujamtuhumu kwa ni mwizi haiwezekani. Huo ndio uadilifu wa Kiislamu. Aliyofanya kosa analipa yule yule aliyofanya kosa. Huwezi kumuadhibu mtu mwingine wakati hahusiki na kosa. Sisi tunataka tumkamate yule yule ambaye kashikwa na hichi chombo katika ndani ya bidhaa zake. Kisha angalia kazi Qur'an inapoelezea lugha aliyotumia Yusuf alayhi salam, anasema inna la qadha ma Allah an nakhudha illa man wajadna mata'ana. Katumia neno wajadna, hatuwezi kumkamata isipokuwa yule ambaye kwamba tumekuta ile pishi yetu iko kwake katika vyombo vyake, katika mfuko wake. Hakusema hatuwezi kumkamata isipokuwa yule mwizi, kwa sababu hajakiri Yusuf kwamba hapa Benyamini ni mwizi. Hawa tu kawatengenezea tu kisa cha kutaka kumchukua ndugu yake, awachie wao warudi huko mpaka atakapo Allah subhanahu wa ta'ala kuwarejesha wote pamoja. Inna idhan, tukifanya hivyo hakika sisi tutakuwa nini? La dhalimun, madhalimu. Maana dhalimu ni yule anaacha haki, kitu hiki akafuata kitu kingine. Huyu ndio aliyoiba, tumwache tumkamate huyu. Hii ni dhulma. Wadhulmu wad'u shay'in fi ghairi mawdhi'i, dhulma maana yake ni kuweka kitu ambapo si mahala pake. Hasa hapo uamuzi huo hauko sawa katika mahala pake. Sisi tunamtaka huyu huyu ambaye yenyewe imechukua ahadi kwa baba, basi huyu ndio atakayemkamata. Do, mambo yamekuwa magumu, wamechanganyikiwa sasa. Maarifa yao yale yaliyotaka kumtosa, kumtumbukiza Yusuf katika kisima, wengine wakasema si tumuue basi, wengine wakasema tumpeleke katika ardhi ya mbali, baba simuoni huko, ili yale mahaba yale yahame kutoka kwa baba, kwa nani? Kwa Yusuf. Kwa kuwa hayupo Yusuf, baba si atatupenda sisi. Mahaba wamepeleka mahala pabaya. Sasa huyu kiongozi wa dola anaongea, falamma staiasu minhu, kawa kila alipotoa hoja hakubali Yusuf kwa sababu ni kiongozi mwadilifu. Khalasu najia, wakajiepusha na watu pale, wakakaa kando. Sasa wana nini? Wana kikao chao, wanajadili tufanye nini sasa, tushakwama hapa, tutasema nini kwa baba? Tutasema nini kwa baba wakati mwanaye ampendaye amekamatwa hapa? Sasa kila mmoja anatoa wazo lake. Qala kabirum, akajitokeza mmoja katika wao, wengine wanasema ni Yahudha, wengine Shamuuni, yale majina mitajwa watoto Nabii Allah Yusuf wote. Wengine wanasema ni yule yule aliyosema msimuue Yusuf wala msimtupe katika ardhi, bora mumtie katika kisima, ndio huyu huyu. Wengine wanasema kuna mwingine aitwa Shamuun, ili mradi kwa mujibu wa historia mkubwa katika wao ndio ambaye kwamba ana busara zaidi, akasema alam ta'lamu, hivi hamjui nyinyi, anna abakum kad akhadha alaykum mawthiqa, hivi hamjui hamkumbuki kwamba baba yenu kishachukua juu yenu ahadi min Allah, kutoka kwa Allah, kwamba nakupeni ahadi kwa Allah, kama mtamchukua mwanangu kisha mumrejeshe, basi mweke ahadi kwa Mungu. No, kuweka ahadi kwa Mungu jambo kubwa sana. Na taarifa yako ni kwamba Nabii Allah Yaaqub alikuwa ni mtume na hao watoto nao walikuwa ni Waislamu. Walikuwa ni vipi? La, kauli iliyo na nguvu, kauli jamhuri kwamba hawa hawakuwa ni mitume, walikuwa ni watu wazuri, kwa sababu watoto wa mtume, na baada ya kufanya maasi ya kumfanyia ubaya ndugu yao wakaomba toba. Lakini tu heshima ipatikane ya watoto hawa kutokana na kwamba na wao baadaye kizazi kilichokuja katika mitume kimepita katika njia yao. Kama huyu tunamuita Yahudh ambaye ndio mkubwa, Tunaambiwa Nabii Allah Suleiman bin Daud ndio nasaba yake mpaka kwa huyu bwana kwenda kwa Nabii Allah Yaqub. Na vile vile Yahya na Zakaria mtiririko ndio huu. Huyu Nabii Allah Musa na mwenzake Harun nasaba yake na kwenda mpaka kwa mmoja anaitwa Lawi ambaye pia katika nasaba ya nani, watoto wa Nabii Allah Yaqub. Yani wana wa Israeli wote ni watoto wa Nabii Allah Yaqub, wana wa Israeli wote, na Nabii Allah Israeli kwa jina jingine, Nabii Allah Yaqub kwa jina jingine akaitwa Israeli. Alam ta'lamu, hivi hamjui, anna abakum, kwamba baba yenu, kad akhadha alaykum, amechukua juu yenu mawthiqa min Allah, ahadi kutoka kwa Allah, kwamba amekula ahadi kutoka kwa Allah, mchukueni kijana wangu muende naye kisha mumrejeshe. Wa min qablu ma farratum fi Yusuf, na kabla hapo mlivyotoa taksiri kwa Yusuf, mlitoa ahadi kwa baba nyinyi kwamba baba tupe Yusuf sisi tukacheze naye, unakaa naye wewe kila siku vipi? Maana Nabii Allah Yusuf akipendwa sana na Nabii Allah Yaqub na Binyamin. Nabii Allah Yaqub alikuwa hana nafasi ya kuweza kumtoa mwanawe kwenda popote pale kwa kumwogopea, lakini wao wakambembeleza mtoto, wakambembeleza baba, wakamchukua Yusuf, kumbe baadaye unakwenda kumpoteza na kumtumbukiza kwenye kisima. Mmechukua ahadi, hamjatimiza ahadi. Sasa mmechukua ahadi baadaye pia ya kwamba mtamchukua kijana Binyamin, mtoto wa mama yetu mwingine Rahil, ambaye babake ni baba yetu Yaqub, na mkasema mtamrejesha, hamjamrejesha. Anasema do, mimi sirejei bwana Falastini. Kakao anasema do, uso wangu utaupeleka wapi mbele ya baba? Falan abraha al-ardha, sitaiondoka ardhi ya Misri hii, hata yaadhana li abi, mpaka baba ukapate habari aseme njoo na wewe huku, lakini tabaki hapa hapa, siwezi kurejea Falastini. Kuiacha Misri kwa kosa kama hili siwezi, mpaka baba nipe ruhusa, au yahkuma Allahu li, au Mungu yeye alete hukumu ya kumpata ndugu yangu niondoke naye. Allah alete hukumu ya mimi kumpata ndugu yangu, akubali huyu kiongozi wa dola anipe ndugu yangu nirejee naye mpaka kwa baba. Ndio akasema hata yadhana li abi, mpaka baba aseme na wewe rejea na wenzako, kwa nini unabaki huko? Basi bahati mbaya kama kashapotea Binyamin, au vinginevyo nimpate mdogo wangu niende naye kwa baba, kwa mujibu wa ahadi tuliyoweka baina sisi na baba. Wa huwa khairul hakimin, na yeye Allah ndio mbora wa kuhukumu. Anasema kaka huo, anaendelea kusema kuambia ndugu zake, irji'u ila abikum, rejeeni kwa babenu. Irji'u ila abikum, rejeeni kwa babenu, endeni Falastini kwa baba Yaqub, kamwambie. Faqulu, mkasema hivyo hivyo, ya abana, baba yetu, inna ibnaka saraq, hakika mwanao kaiba. Hii peke yake bado ningali lugha ya kifidhuli. Mtoto umemchukua kwa dhamana, umemchukua kwa ahadi, umerejea, hujarejea naye, hayupo. Kisha mwambia mzazi mwanao kaiba, kwani wewe si mwanangu? Mkasema lugha hiyo hiyo, irji'u ila abikum, rejeeni kwa baba yenu. Faqulu, semeni mkifika huko, ya abana, e baba, inna ibnaka saraq, hakika mwanao kaiba huko. Wama shahidna, wala hatukuweza sisi kushuhudia, illa bima alimna, isipokuwa yale kwamba tulioyajua sisi. Tumeona kwamba kakamatwa ndani ya mfuko wake pana chombo. Wama kunna lilghaibi hafidhin, na hatukuwa sisi mambo ambayo hatukuwa nayo tukayajua tukahifadhi mambo ya ghaibu, hatujui kitu gani kimetokea mpaka ikafika hali kama hii. Was'alil qaryata, wanajitetea sasa vijana baada ya kumweleza Yakub kwamba ndugu yetu kule katuhumiwa kesi ya kuiba, Was'ali alqaryata, uliza kijiji. Hapa kinatajwa kijiji, lakini makusudio ni Misri. Maana Misri yenyewe ya zamani, sio Misri ya leo. Leo uko wapi Misri? Misri ya zamani, wakati bado ni kijiji kidogo tu. Was'ali alqaryata allati kunna fiha, hicho kijiji tulichokuwa humo sisi, yani Misri tumekwenda huko sisi. Uliza watu walio huko, watakwambia kwamba kumetokea kesi ya vijana wako, mmoja kaiba. Wal'ir allati aqbalna fiha, na msafara ambao tutasafiri nao, maana tulikuwa na msafara ambao tumesuhubiana nao wa watu kutoka Kanaani, na wao pia wanatafuta chakula. Uulize msafara kumetokea nini Misri huko, kafanya nini mwanao mpaka katiba akazuiwa asirejee. Wa inna lasadiqun, na hakika sisi ni wakweli. Wanasema kujitetea kwa baba yao. Baba anajibu, Nabii Allah Yaqub anajibu, hapana, hakuna lolote, bali sawalat nafsukum, isipokuwa imepambiwa, imekupambieni nafsi yenu, nafsi zenu zimefanya jambo hili liwe ni zuri kwenu mlione, zimekupambieni nafsi zenu amra, jambo hili mnaona ni vizuri. Kwanza mkampoteza Yusuf kwa kuona nampenda sana, baadaye mkampoteza ndugu yake kwa kumuona nampenda sana. Hili jambo nafsi zenu zimetengenezwa na nafsi zenu mkaliona ni zuri. Lakini mimi nasema, anasema Yaqub, fasabrun jamil, subira ni nzuri. Asallahu an yatiyani bihim jamian, huenda Allah akaniletea wanangu wote wawili. Allah anao uwezo akaniletea. Kwa hiyo subra ndio nzuri tu. Innahu huwal alimul hakim, hakika yeye Allah ndio ambaye anajua uzuri mwingi wa ilmu na mwenye hikma. Baada ya kusema hivyo Nabii Allah Yaqub sasa watawalla anhum, akajitenga akakaa mbali, akawaacha pale. Waqala, kwa anasema peke yake, ya asafa ala Yusuf, namhuzunikia mwanangu Yusuf. Wabyadat ainahu, macho yake akageuka kama meupe, min alhuzni, kwa huzuni. Wa huwa kadhim, aliyekuwa amejaa huzuni katika amelia na Nabii Allah Yaqub kwa kulia wanaye wawili hawa mpaka macho yakaharibika. Wakaja kumwambia eti unajaribu kumnyamazisha. Qalu taftau, qalu tallahi taftau tadhkuru Yusuf, wallahi hutaacha wewe baba kumkumbuka Yusuf, hata takuna haradhan, mpaka uwe ni mgonjwa, au takuna min alhalikin, mpaka uangamie. Basi msiba ushatokea basi. Qal, akajibu Nabii Allah Yusuf, Nabii Allah Yaqub kuambia wanawe, inama, hakika sio mingine, mimi sina jingine isipokuwa ashku bathi, nashtakia huzni yangu wa huzni, malalamiko yangu ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu, sina habari na nyinyi. Na mimi wa a'lamu min Allah, najua mengi zaidi kuliko nyinyi, kwa sababu mimi ni mtume. Wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, ambayo hamuyajui. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.